Okay guys, how are you? How are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo kama hapa mnavyoona, this is a new thing. Kwa hiyo kitu kilichopo ni kipi sasa? Ili tuweze kuendelea vizuri, hii ni Linea Voyager. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni kwamba kwenye Linea Voyager bwana, hii ina mwezi mmoja ambayo ni wave 0 ambayo ina point 40. Hii wave 1 yenyewe ina pointi 150. Shida yake leo ilitakiwa iwe ndio mwisho, ila umeongeza siku moja. Tatizo lilotokea ni kwamba kwenye nini interaction yake kwenye MetaMask, ngoja nitaifungua hapa tutaiona. Mimi nimetuma hii hela, umeona hii, na hisi usiku inaweza ikananiliwa. Ilikuwa katika hii dola 20.48 ambayo ndio kigezo, ilikuwa ni criteria ya hii hapa. Kigezo chake ilikuwa iko. Kigezo chake ilikuwa iko. Kwa hiyo nakumbuka tulipoishia pale. Kwa hiyo maana yake imechukua muda mrefu sana mpaka saa hizi. Na hisi usiku itafanyiwa kazi kwa sababu saa hizi kwa wenzetu huko ni mchana. Kwa hiyo activities nyingi sana imeelemewa. Hii gas fee yake ni dola 10. Sasa ukiweka dola 10 maana yake gas fee hiyo ni 26,000, almost 26,000, which is crazy yani. Gas fee itakiwa dola 2 tu, lakini nini? Na nikisema ni cancel kwa mfano, umeona fee yangu ya cancel ni dola 15, which is crazy tena. Kwa hiyo it's real bad, yani ni mbaya sana, ni mbaya. It's real bad, ni mbaya. Na leo ndo ilikuwa siku ya mwisho, kwa hiyo ndo ikawa hivyo. Lakini kizuri kuna kampeni mpya ambayo ndo hii hapa imeanzishwa, and then kuna kampeni nyingine ambayo nitakuja kufanya interaction nayo. Nataka nichukue hapa nije kuiweka huku. Hii ni ya nani? Ni hawa nani hao? OPBNB. Kwa hiyo nitakuja kufanya nayo OPBNB. Lakini kikubwa ni tulikuwa tunaimalizia hii. Kwa hiyo imegoma. Kwa hiyo hebu ngoja tuingie kwenye wave 2. Wave 1 mimi kwangu imeshagoma. Kwa wengine guys nilishasema kama kuna mtu ataweza kuifanya vile itakuwa ni fresh. Haya, wave 2 ina point 270. Hizi 175 unazoziona XP hizi nilizipata kwenye nani? Kwenye hii Linea nina point 40 tu. Hizi 175 nilizipata kule kwenye nani? Sasa unaona kwa mfano hapa bridging blockchain networks, hii task the same kama ile kule. Lakini hata ukiingia hapa tuna click mara mbili mara mbili mara mbili mara mbili. Hata ukiingia huku ni upuuzi kwa sababu okay, completed. Okay. Kwa kuweke. Kuna ku bridge tena ni hii hapa, bridge at least 25 worth of Ethereum token from another network to Linea on any listed bridge pattern app. Kwa hiyo umeona any listed bridge hii sio lazima tui bridge kwenye nini? Kwenye MetaMask kama ambavyo tumefanya hii iliyopita. Kwa hiyo kwenye MetaMask ndio hii unaona ime jam, haiendi. Hii itaingia usiku. Kwa hiyo hapa tutakuja ku bridge tena. Kwa sasa hivi mimi hata nikibridge nyingine inanikataza, inasema mpaka ile ipite ndio nyingine itakuja. Kwa hiyo kuna transaction yote inaweza kufanya mpaka ile iishe au ni cancel. Kwa cancel ndio hivyo hela nyingi. Kwa hiyo kutakuwa na bonus zingine, bridge at least 25 worth of Ethereum from another network to Linea using different bridge. Kwa nyingine partner, kwa kama ile tuliipeleka inabidi tuirudishe 25. Hapa zipo tano hizi, 5 maana yake 5 XP per new partner, okay. Collect up 25 XP by bridge with a maximum of 5 bridges. Kwa hiyo maana yake inabidi tu bridge mara tano, haina shida. Bridge more than 500 worth of Ethereum in a single transaction to Linea. Kwa 500 worth of Ethereum hizi point tutazikosa. Kwa mtu ambaye alikuwa nayo ana uwezo kufanya bridging. Total of Ethereum onto Linea. Kwa hiyo maana yake utoke a total, maana ya total inamaanisha hizo transaction zako zinatakiwa ziwe, kwa mfano kama hii 500, maana yake ni nini? Maana yake naweza kuwa na dola 100 nikaibridge mara 5. Ndio maana yake.
Bridge a total of 1000 na dola 100 nikai bridge mara 10. Review your favorite dApp of the bridge wave on dApp shelf. Kwa hiyo hiyo ndio ya mwisho. Kwa hiyo guys, kama unavyoona, kusema ukweli mimi nilikuwa nataka nizipige zote, lakini sasa shida gas fee ni yani da, niliweka dola 50 kwa ajili ya gas fee. Mpaka saizi, sawa, mpaka saizi nimetumia dola 10. Akadi gas fee ilitakiwa nitumie angalau dola 1. Kwa hiyo hii imekuwa out of hand. Kusema kweli kwa gas fee hizi siwezi kuendelea. Yani inabidi tu ninyoshe mikono. Nitafanya nita complete hizi rahisi rahisi ambazo zitaniongezea tu. Ambazo tunaona kama hapa hii getting started ya hata point yoyote na point 40 bridge tu hiyo moja nimeshindwa. Kwa hiyo umeona hii nao uwezo wa kubridge kupata point 100. Hizi point hizi nao uwezo wa kubridge, lakini sasa shida ndo gas fee. Yani gas fee mzee da, gas fee kubwa sana. Okay, baadaye tutafanya hii hapa ya mainnet ya hii yani very easy, hata dola 5 sijatumia. Yani uzuri wa nani ndo hizi. Yani huu uzuri wa nani ya wa Binance ndo hii. Umeona? Nimepiga hizi point kama 175. Maana kujumlisha hizo na hizi hapa zote jumla point kama 175, which is very good. Kwa hizo zote nimekamilisha. Hii nitaitengeneza hii video, nita bridge na nyingine, lakini kwa Linea kusema kweli guys, mimi imenishinda mpaka sasa hivi. Gas fee ni disaster, yani it's crazy. Kwa mfano, ngoja nikuonyesheni tu na maximum. Umeona? Kwa hiyo nikitaka ku speed up inabidi ni gas fee iwe dola 17, which is crazy mzee. Sasa dola 17 sinaweza kuwekeza kwenye sehemu na ukapiga hata hela yako. Kwa hiyo this is stupid. Siwezi kuendelea yani kwenye hiyo issue. Gas fee ni out of hand. Yani gas fee siku ile ilikuwa dola 1, nimetumia gas fee dola 10 mpaka sasa hizi, alafu hamna kitu kilichoenda, which is very bad. Kwa hiyo kusema ukweli sitoweza kuendelea nayo. Kama ile ikikubali usiku, ukishatoka pale, ikishakubali hii hapa kuna okay, ngoja nionyeshe tena kwa huku. Ikishakubali hiyo hapo, sawa? Unakuja task hii hapa bonus swap, konta swap kama dola 5, maana yake nitakuwa na dola almost 150 tu. Nitakuwa na XP kama 150, which is good for me. Siwezi kuendelea nayo tena, maana yake yani bora uchukue hiyo hela uende kuinvest kwenye sehemu zingine sasa. Maana yake hii imekuwa ni hatari sana. Kwa hiyo guys, kwa wale wote ambao watakaoendelea haina shida, ila mimi nimeshahamishia nguvu zangu kwenye OPBNB ambayo nimepiga hata dola 5 haifiki. Nimefanya hizi task zote hizi, nimehamisha hela huku na huku, na pointi zangu hizo hapo 100 karibia na 100 karibia sijui 20 sijui 100 na ngapi hizo nyingi tu nimepata hizo karibia hizi karibu pointi zote hizi nimezila hizi zote zote hizi nimezila zote, no, zote hizi nimesha kusanya. Ila hii hapa ndo sijaelewa kwa nini pointi haijanipa. Kwa hapa 10, 30, 60, 90, 120, 120, 130 na zile point 40 ndo hii 175. Hizi sijapata hizi. Lakini hii nimesha inani. Hii NFT nilishaichukua lakini nashangaa sijapata kwa nini. Kwa guys, hapo mimi nahisi ndo mwisho wangu. Nimesha kuonyesheni. Tutaifanya OPBNB muda si mrefu, nitaituma hii video. Have a nice day guys.